Sasa sikuwa najua ni vibaya.
Mm.
Venye nikuja kujua Mungu ndio nikakuja nikapatana na hii verse.
Hiyo mithali. Mm.
Nikakuja nikarepent, nikaambia Mungu anisamehe.
Mhm.
Sasa venye nilikuwa nampulizia kana ukweli katalala.
Mm.
Na hiyo siku nitashinda nikizurura, yani niko raha zangu yani, na mtoto atalala. Atalala for hours. Bora ameshiba tu vizuri.
Mm.
Aya. Akishalala hivyo kesho yake tena ni the same. Yani alafu nikiona ni kama analialia bila sababu, tena nitarudi nimpulizie.
Mm.
Yani hiyo ndio ilikuwanga ni kama dawa.
Mm.
Mimi sikuwa nakimbilia.
Ni kama kitu cha kumbembeleza.
Exactly.
Mm.
Alafu tulikuwanga na hii belief. Hii belief ilikuwa yani tulikuwa tunaamini ati sijui kama Tanzania iko hao wachawi wanatupianga watoto vitu za mdomo.
Mm.
Wanaona mtoto kwa kijicho. So tulikuwa tunaamini kuna wenye wanaamini ati sijui ati ukichora mtoto wanja atatupiwa, unaona.
Ni
But sisi wale watu wa weed tulikuwa tuna hiyo jivu unavuta, ufai kutupa hiyo wivu, hiyo jivu.
mm. Mm. Majivu yale ya moshi wa bangi, majivu ya bangi. Mm.
Hiyo ukitupa we umeharibu. Tulikuwa tunatupa, unachukua hii matchbox, hii ni ya kibiriti.
Ganga.
Unaweka ndani. Sasa mtoto wako utakuwa ukimlambishanga asubuhi ati sasa hiyo ni holy herb. Tulikuwa tunaita holy herb. Yaani mmea mtakatifu.
Ah, mm.
Ukimlambisha hivyo tunaamini imemprotect.
Kwa hiyo huna haja ile ya kumchora wanja au kumuombea.
Wanja tulikuwa, in fact tulikuwa tunaona wanja ni ushamba. Alafu sasa hii ya kuombea, sisi ni Catholic, hatujui kuomba.
Mm.
Si nimekwambia generation yetu ni Catholics.
Yeah, ni Catholic, yeah.
So si hatujui kuomba. It's either umvalishe rosary, ile rosary, ama umlambishe, kama sisi wa kidunia tulikuwa tunaona ukimlambisha jivu umemprotect.
Mm. Wavutaji.
Yes.
Mm.
Tulikuwa tunajua hata ukimlambisha hiyo jivu ni Mwenyezi Mungu ndiye anamprotect, unaona?
Kwa sababu ni mmea mtakatifu kwa mujibu wa imani ya kule sasa ya nyuma.
Hivyo exactly. So nikakuja nikamlea mtoto wangu hapo, ikafika mahali hivyo hivyo, akafika miaka 4.
Mm.
Miaka 4 siku moja akakuja
Miaka 4 akiwa na utaratibu huo huo.
hivyo, amegrow hivyo, ya akijuanga mamangu anaonanga mamake anatoanga moshi kwa mdomo. Anaonanga kitu mamake anashikanga.
Mm.
Siku moja ametoka huko nje. Alafu mnajua hiyo ilikuwa ghetto slum. Watoto wapo wamelelewa, unajua mtoto wa slum na mtoto wa huku kwingine wanakuanga wamelelewa tofauti. Sijui kama unaelewa hiyo.
Mm.
Huku tabia tu ni ziko tu different yani. Huyu mtoto siku moja akakuja, huyu mtoi wangu sasa akakuja ameshika filter ya sigara ya fegi. Akakuja akaniambia, Imani. Hakuwa ananiita, alikuwa ni si rahisi, alikuwa ananiita mama, alikuwa ananiitanga Imani ama Mama Rebi, juu anaitwa Rebi. Niita Imani. Ati ndio hii nguo yako nimeokota. Aliokota nini? Kale kanini kasigara.
Kakipisa. Mm.
Akaniletea akaniambia, Imani, ndio hii fegi ya, nini nguo yako nimeokota. Sasa nikakaa nikasema, yani mtoi wangu paka ashajua mambo ya fegi na nini mambo ya nguai. Ati ameenda bangi sasa ya.
Ngwai ambayo ni bangi yenyewe. Mm.
Ameenda akaokota akaniletea. Nikaenda nikaambia beshte yangu, nikamwambia, imagine Rebi ameokota filter ya fegi akaniletea akaniambia ati ndio hii nguai yako Imani. Sasa huyu beshte yangu akaniambia, lakini wacha nikwambie by the way, hawa watu tufai kuanza kukula megoka na kunini kuvuta ngwai wakituona, tunafaa tuanze kujificha. So nikakaambia baba, hiyo ni mbaya, hiyo ni ya watu wakubwa. Unaona, simwambii hiyo ni mbaya kuvuta, mimi namwambia hiyo ni ya watu wazima, watoto washikangi hizo. Sawa, akaniambia sawa mama. But unajua mtoto ana grow
Mm.
akiona mamake anatoanga moshi kwa mdomo, unaona. So mi nikaendelea hivyo kumlea huu mtoi wangu hivyo, nikakuja nikatoka hiyo mtaa. Nikaenda sasa tena mtaa ingine. Kwenda mtaa ingine nikakuja nikapata job. Nikapata sasa job ya at least si ya mijengo. Kuna mzee aliniorganizia nikapata job ya makeup ya vipodozi sasa.
Mm.
Nikaenda huko, siku hata nimetrain, nikaenda kuna msichana alinitrainisha huko. Huyu msichana mwenye alinitrainisha mambo ya makeup nini, alafu kule nikapata dressing code iko very different, yani mavazi iko tofauti. Tukiwa huku ghetto tulikuwa tunavaanga tu trousers, yani sasa sisi ni maghetto girls.
Mnavaa matrousers, yani mnavaa funny funny, but dressing code ya huku ni ya class, but ni vitu fupi fupi, unaona? Juu kama unafanya kwa makeup industry, kuna uniform mnafaa kuvaa fupi na ya black. So nikienda huko naona wasichana wanakaa vizuri, mumepaka. Nikafundishwa mpaka kukua makeup, nikakuwa makeup artist. Aya, huyu msichana mwenye alinifunzanga makeup akanifungulianga, akaniambia, "Imani, kuna kitu nataka kufunza na hii kitu ni poa, utapata walami. Walami ni wazungu, utapata walami wengi sana." Nikamuuliza nini, akaniambia, "Si uko na smartphone, come nikuonyeshe." Nikaenda akanifungulia nini, akanifungulia dating site. Kunifungulia dating site, akaniregister. Sasa akanifunza jinsi ya kutumia hiyo dating site. Akaniambia hapa utapatana na wazungu na hao wazungu watakupatia do, na hata hadi itafika mahali utafanya nini, unaweza pata hata mtu anaweza kutumia hata visa, you never know, uende majuu. Majuu ni huko Amerika nini nini. Sasa mimi ujue kutoka utotoni mimi nilikuwa natakanga life poa, sikuwa nataka life ya kuteseka, unaona. Nikasikia kwa hivyo hawa watu wanaweza nikapatana na mzungu hapa anaweza niorganizia niende wapi, niende majuu. Ah, si ni sawa basi. Si mimi nikaingia hapo kwa dating site, nikakuja nikakuwa sasa gwiji. Sasa nilikuwa natafuta wanini, natafuta wazungu na unapatana na mzungu, mna exchange contacts, mnaanza kuchat. Sasa chat si chat hii ya kawaida ati ni aje poa, umeshindaje, bla bla bla. No. Chat ilikuwa ile ya ni sex chat, like, zile chat zile chafu chafu. Udem venye alinifundisha, but I thank God pia yeye aliokoka, sahii ako saved, anatumikia Mungu.
Tumika kwa Kristo.
Yes. Sasa huu mzungu, maybe umepatana na mzungu, mta exchange contacts. Huu mzungu kila ndio akutumia do, kila anataka ufanye ndio utafanya. Hapo hapo sasa akaanza kuniambia, oh, anataka nini tu video call kama tuko naked, tuko uchi, tuanze ku sex chat. Sasa mi sielewi hiyo ni nini. So sasa hiyo unajua nimeanza kuchanuka na internet juu si huku kwa ghetto tulikuwa tu ni mambo na bangi na nini. Ni kitu ikaniambia, na siku kuanga na site ya pornography, mbona nisiende kuangalia nijue vitu mob, ndio hata wazungu wasinione mi ni mshamba, ndio hata mtu anakutumia do ya maana, una get? Hiyo ni insight yenye mabeste walikuwa wanaongeanga, unajua unasikiza tu. Nikaenda nikaanza kuingia kwa nini, kwa date nini, kwa pornography sites, naanza kuangalia. But sasa nini nilikuwa napendanga kuangalia sana filamu nilikuwa napenda kuangalia sana ni za lesbians. Juu unaweza pata mzungu mwingine anakuambia
Wale wanaofanya mapenzi ya jinsia moja.
jinsia moja, sasa wasichana. Unaweza pata mzungu mwenye anakuambia anataka maybe unini ukuwe na girlfriend yako, ukuwe na rafiki yako msichana, mjirecord then umtumie, mjirecord mkifanya hiyo dhambi, then umtumie. Ukishamtumia akifurahia na hiyo vida atakutumia do poa. But sasa mi nilikuwa namwambianga no, mi am straight na sinanga girlfriend na sijui mtu mwenye naweza enda kunini na yeye, mwenye naweza ambia. Aniambia okay, ati then make me happy then. So naenda pale kwa dating site nini, kwa pornography site, naanza kuangalia, najifunzia hapo vitu. So nikishajifunzia hapo ma style nini nini, nitakuja nianze, tuna video call mi na huu mzungu tuna nini, tuna masturbate, ya na masturbate na tuna video call, mi pia na masturbate. Nilisikia mkiita na Kiswahili sijui ni kupiga ni punyeto, kitu kaa hiyo.
Punyeto.
Ukishamfurahisha hivyo anakutumia pesa. Akishakutumia pesa unakuja tena unatafuta tena mzungu mwingine. Sasa kama pia we atakutumia do poa utamsave. So hiyo ndio kitu mtakuwa mnafanya naye.
Kwa hiyo unakuwa una Akituma ndogo unaachana nayo, unatafuta mwingine.
Naona huyu ananiwestia time. Ama ukipata mwenye anataka nini na yeye for long, as in yeye anakuchatisha tu, akutumia hata pesa, unaona anakuwestia time, wewe unataka do, unaona. So hiyo ikakuwa like, ikakuwa ni kama online prostitution, una get?
Na maneno ya Buda umeshasahau, maneno ya baba yako.
Maneno ya Buda. Sasa unajua kitu inanidanganya ni nini? Kitu inanidanganya hapa ni sisipatani nao live kimwili.
Aha.
Ni si ni recording. So hiyo mimi sikuwa naona kama ni mbaya. Hiyo nilikuwa naona sijaruka maneno ya budangu. Juu sikuwa napatana nao kimwili, una get? Ni kwa video, yeah.
Kwa video.
So nilikuwa naona tu niko on the right track, sijapotea, unaona. Nikaendelea na hiyo story ya nini ya online. Na hiyo wakati, acha nikwambie kitu kingine, hiyo wakati sifanyi hizo vitu nikiwa sober. Siwezi jirecord mimi na huo mzungu nikiwa sober. Lazima nivute weed kwanza, nivute bangi. Juu nilikuwa nikivuta bangi napata, sasa nilikuwa naona, yani nilikuwa najidanganya ni napata ile courage na nipatia ile courage.
Na wakati huo sasa ukifanya hivyo na una mtoto sasa wa miaka 4, na mtoto alikuwa wapi?
Sasa wakati wenye nilikuja nikatoka hii mtaa, venye tulikuwa tumevurugana na baba yake, baba yake alikuja akaninyang'anyanga mtoto, akaenda na yeye, but venye aliendanga na mtoto, so nilikuanga sad. But sasa mabeshte wananiambia ati nini nini, like wananichocha, wananiambia nini, wacha alee mtoto wake, hata ndio poa, utapata time na life yako poa. Si kwao wako na do, wako na shamba, hata mgawia shamba, we ni shida gani na kusumbua? Babangu naye pia akakuruja akaniambia kama amechukua mtoto, wewe wacha akae na mtoto wake, haezi umiza mtoto wake, usishinde ukimfuata. So nikakuja nikaachana na story ya mtoto wangu hivyo, una get? Sasa hapa sasa niko peke yangu, man gidi hivi alone. Nikifanya hizo vitu of course niko kwa nyumba peke yangu, sina mtoto, sina mtu ananiangalia. Nimeanza kuishi life poa, nimetoka kwa ghetto, naona tu dozi zinaingia, job bado naenda. Nikafanyanga hiyo kazi, nikarudi nikaendeleanga tu na nikarudi nikatoka hii company nikaenda a different company. So kwa hii different company nikienda kila company nilikuwa naenda, nilikuwa nikitoka hiyo job naenda naiba. Like unauza vitu products na mlango wa nyuma, customer anataka hii kitu but pesa anataka kitu like kitu ya 1000 shillings na ako na 800 bob. Wewe unaona nitaacha hii pesa iende hivyo. Hakuna, unamwambia nipatie hiyo do but ujue sitakutolea receipt. Unampatia hiyo, anakupatia hiyo do, unampatia product. Unaona hiyo bado unamuzia na mlango wa nyuma, na hiyo naye ni wizi. Sasa sikuwa najuanga pia kwa Biblia ni vibaya, unaona. But venye nilikuja nikakuwa saved, venye Yesu Kristo aliniokoa, nilikuja nikawaomba, nilifanyanga kwa kampuni ngapi? Karibu 4 nikiwaibia. Nilikuja nikawaombanga msamaha.
Ulienda kwenye kampuni penyewe.
Niliwapigianga simu, tukaongea nao, wengine nilikuwa na chat nao kwa WhatsApp, wananisamehea tu, wananiambia if kama umerealize makosa yako ni sawa.
Lakini haukuwa unakutwa na hayo makosa for that time.
Sasa sikuwahi patwa nayo juu mpaka kuna time mmoja niliwahi mwambia nilikuwa nakuibia. Kwanza akashtuka yu na ujue nikitoka kwa hiyo company sikuwa natoka ati juu wamenifuta. Nilikuwa najiondoa juu nilikuanga na ile potential. Nilikuwa nikivuta hii weed hivi, nikienda kuongea na client na mconvince kabisa, na mconvince atanunua hiyo product na upsell. Kama alikuwa achukue product moja, nita make sure ametoka na products zingine tatu. Unajua kwa kampuni mdosi anataka kuona sales zako zikiwa juu. So nilikuwa nini, unakuta wengine wadosi wengine wananipoach. Wakiona sales zangu ziko poa, hawataki nitoke kwa kampuni yao. So mimi nilikuwa natoka na nilikuwa nawaibia na hawajui. So kama huyu mwingine alishtukanga kwa nini ati nilikuwa namuibia.
Bado tunaendelea kusikiliza ushuhuda kutoka kwa Faith Matala Sengo ama Imani kama ambavyo wengi wanamfahamu, ukiwa hapa Murang'a Kabati nchini Kenya, na umeweza kusikiliza matukio, na haya ni matukio ya tabia rika ambayo vijana wengi wamekuwa wakikumbana na hizi tabia, aidha kwa kushawishiwa na marafiki ama tu kwa kuona baadhi ya vitu na kuweza kuiga.
Na yeye mwenyewe ametusomea kwenye kitabu cha Mithali kuhusiana na kumlea mtoto kwenye njia impasayo ili anapokuwa asiache. Na ametuambia ama mzazi ambaye anatazama ama kijana ambaye unatazama na umri wako ni miaka chini ya 18 na bado upo kwenye uangalizi wa mzazi, hii ikufundishe kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanalelewa katika mazingira tofauti tofauti, na Faith pia ameweza kutuambia kuhusiana na hayo tabia rika na vile ambavyo imeweza kumwathiri, lakini pia hiyo hiyo tabia rika akawa anaiona ni ya kawaida baada ya kupata mtoto wa kiume, na akaendelea kumfanya na yeye awe na furaha vile vile kama ambavyo aliamini kwamba furaha yake inatoka kwenye bangi. Na hii ni Promover TV, mtazamaji ambaye unaendelea kutazama hapa. Tunaendelea na ushuhuda kwa Faith. Vipi ilikuwa, na tuendelee sasa hapa pia.
Sasa hapa sikuwa najua kitu ya kwanza, nishaingia kwa online prostitution. Nishajua mambo na makeup, kujipodoa. Nishatoboa hadi nilikuwa nimetoboa mdomo, nimetoboa mapua, nimetoboa masikio. Na sikuwa najua kwa minisketi, matrousers.
Unavaa nguo fupi.
Unatembea unaenda kwa beach, kwa swimming pool, unapiga picha, una post kwa nini ukiwa half naked, uko tu na nguo za swimming pool. Una post kwa social media. Mi sikuwa najua like ni vibaya kwa Biblia, venye Biblia inasema our bodies is the temple of God. Kwa nini la, ya kama kwa Wakorinto wa kwanza kuanzia nini Wakorinto wa kwanza 6:15 to 20 venye inatuambia mili zetu ni hekalu la Bwana.
Mwili yetu ni hekalu la Bwana na nyumba ya Bwana. Hekalu.
So sikuwa najua ni vibaya, mi nani angeniambia? Sikuwa najua Biblia, like church ulikuwa unajuanga tu ukienda kanisa ni unaenda kanisa on Sunday. Na trust me, kuna time ningeamuka naenda church.
Okay.
Yeah, nilikuwa naenda church. Naenda church wapi? Catholic. Mnaenda mnahubiriwa kitu, mnahubiriwa, mnatoka sadaka, mnapiga magoti, mnarudi home. Wewe umetoka church, unaona mbele ya God, ushatoa sadaka yako. Unaona mbele ya God uko tu sawa. Ujui kumbe hiyo ni nini, ni dhambi. Nani anakuambia? Hakuna mtu mwenye anakufundisha. Mimi mtu wa kunielezea, wa kuniguide ndio sikuwa naye. Aya, nikakuja nikaendelea tu na hiyo lifestyle hivyo hivyo tu polepole. Sasa nilikuwa napendanga nini? Nilikuwa napendanga ngoma za bongo sana na za reggae. Sasa bongo ilikuwa inaingiliananga. Sasa wakati niko sober, sijavuta, sijakunywa, niko sawa, nataka tu kusikiza tu hizi ngoma za mapenzi mapenzi. Reggae nayo ilikuwa inaingiliana sasa wakati nimevuta weed. Sasa unaona ukivuta bangi na reggae ulikuwa unaona zinaingiana vizuri, na hizo mogoka ulikuwa unaona zinaingiana vizuri sana. So ikafika nini, siku moja nikaenda, juu nilikuwa napenda kusikiza na YouTube. Siku moja nikakuwa nimeingia YouTube na scroll ngoma nitasikiza. Kwanza nikaona testimony. Nikaona hapo chini title imeandikwa sijui Stunning Testimony of Heaven and Hell. Ai, kitu ikaniambia nifinye hapo. Kitu ingine ikaniambia hapana, niendelee tu, niendelee kuscroll. Nika scroll, nika scroll. Kufika huku chini bado nasikia tu kitu inaniambia rudi, rudi kwa ile testimony, hebu angalia. Sasa mimi nikarudi nikafinya. Kuna huyu sister mmoja anaitwa Lilian Blessing. I guess alikuwa amehostiwa na Apostle Simon.
Okay.
Nikasikiza, alafu najua hiyo testimony yake ni ndefu, 3 hours.
Yeah. Yeah.
Nikasikiza, nikaboeka, nikasema huyu mother anaongea nini huyu? Anaongea vitu za nini? Vitu za ame imagine, ni watu wale wa YouTube wanatafutanga tu do. Nikaachana na hiyo testimony.
Watu wa YouTube wanatafuta viewers.
Wanatafuta viewers na pesa. Nikaachana na hiyo testimony. Mi nikaendelea tu, nikaendelea kusikiza, nikasikiza tu ngoma zangu zenye nilikuwa nataka. Aya, alafu nilikuanga by the way, nikiwa kwa hii period yote ya drugs, hizi mitaa zote nilikuwa nikifanya hizi mambo za drugs, nilikuanga na dreadlocks ndefu.
Juu nilikuwa nimezilea for 9 years hizo dreadlocks. Sasa nilikuwanga nimezinyoa recent. So kitu ikaniambia nirudi tu kwa ile testimony. After nimesikiza ngoma nikarudi tu kwa ile ile tu testimony ya huyo huyo tu demu huyo mama huyo Lilian ya.
Lilian.
Nikasikiza, nikaanza kusikia akisema sijui venye alikuwa OC, yani venye ametoa hiyo testimony, walikuwa na mama mwingine hapa kwa kitanda alikuwa na dreadlocks, venye alichukuliwa sijui akaenda hell, alifariki, ati huyu mama ako hell juu ya dread.
Alifariki.
Nikaingiwa na kauoga fulani. Nikasema kwani so, juu venye nilianza kusikiza hiyo testimony, I think tu ni hii spirit ilikuwa inaniambia, inaniforce ni watch hii nini clip, ndio ikaanza kuniconvict, ikaanza sijui nitasemaje na Kiswahili conviction.
Ikawa inakushawishi sasa.
Nikaanza kuingizwa na uoga. So the more nasikiza, the more nasikia vitu zile dhambi, the more nasikiza nakuwa na uoga, na the more nasikia kuendelea kuisikiza. Aya, mara akasema sijui makeup. Nikasema sasa mimi niache tu makeup, nitasurvive aje na mimi na hiyo ndio job yangu. Sasa venye nilisikia akisema huyu mama alienda hell juu ya dreadlocks, nikasema thank God mi sina dreadlocks, nilinyoa zangu. Sasa mimi sijui juu nilikuwa nimenyoa na nikaeka dye ya red. Sasa sijui pia dye ni dhambi, sijui kuvaa nguo fupi ni dhambi. Nikiendelea kusikiza nikasikia anasema tena sijui watu wenye alikuwa anasuka sijui wako hell. Nikasema tena kusuka aje? Si ni urembo? Nikasema na mbona father hajai tuambia hizo, wao mafadha wote nimesikiza, mbona sijaisikia au mapadri wote wakisema?
Wanasema
Nikasema huu mother ni kama tu hayuko tu sawa. Kitu daily inaniambia endelea, testimony ya 3 hours. Kitu tu inaniambia endelea kusikiza. Nikaendelea kusikiza, kusikiza, kusikiza. Sasa by the time hiyo testimony inaisha, nikaanza kusikia, nikaanza kujihurumia. Nikakaa chini nikasema, na by the way, what if huyu mama anasema ukweli? What if kama ni ukweli kuna hell? What if nikakufa saa hizi nini naweza nihappenia? Nikakuja nikasema wacha nitaanza kuendanga church. Unajua nasema nitaanzanga kuendanga church na bado hizo dhambi sijaacha. Mimi nilijua nilishanyoa dreadlocks, Mungu ashanisamehea. Bado natumia miadarati zangu. Naenda church, but church naenda wapi? Naenda Katho. Na mimi ungeniambia niende Catholic ya.
Catholic.
Ungeniambia niende kanisa ingine, tungekosana nawe vibaya sana.
Tofauti na Catholic ulikuwa huwezi kwenda kwingine.
Tungekosana nawe vibaya sana.
Na kwenye kipindi hiko pia ulikuwa usikii mahubiri pengine, au ulikuwa upo tu kwa Catholic peke yake?
Mi niko tu kwa Catholic. Sasa mi nikasema, nikaona ukienda church, hata ukifanya hizi dhambi na uende church, Mungu hawezi kukuhukumu. Aya, siku ingine tena nikarudi YouTube. Sasa nikaanza kusikiza, nikaanza kusikia nikaona tena another testimony ya heaven and hell ya sijui ilikuwa ya page ya nani. So nikaanza kukua sasa, I think Holy Spirit akaanza kuni direct niendelee kufanya nini, niendelee kusikiza. Juu nilikuwa nikisikiza hii kisha na tap ingine, hii kisha na tap ingine, nikaanza kusema by then nafaa kurudia Mungu.
Hapo ilikuwa mwaka gani?
2019
2019 hiyo.
ya haya nini, nikaanza kusikiza, nikasema hapana. Nikapatana sasa, ule sasa mwenye alikujanga akatuma ni kuje kuchange, na niliona na ni msichana mdogo kama mimi, ni hii ya nini ya Rachel Mshala. Rachel Mshala akisema blow dry pia ni mbaya. Sasa hapo sasa ma conviction zikanianzia. Kuna siku nikaanza kunini, nikaenda, nilikuwa nimesuka. Juu venye nilisikia pia kuweka dye ni dhambi, nilienda nikatoa. Nilikuwa nimeka ya red, nikaenda nikatoa, but still bado naendanga job yangu. The only thing nilikuwa nimechange ni hiyo online prostitution. Nikuja nikablock hao wazungu wote. Juu bado kuna testimony nyingine nilisikia mtu anasema alikuanga online nini, I think hata ni God tu alikuwa anani direct. Alipatananga na mtu online kwa dating site, kumbe alikuanga pepo, hakukuwa binadamu. Nikaogopa, nikablock hao wazungu wote, nikasema what if pia mimi nimepatana na pepo kwa mfano ya binadamu. Nikawa block wote, nika delete hiyo, nika delete hizo nini, Inaitwaje? Nika delete hiyo contact zao, nika delete mpaka sites zote juu nilikuwa kwa sites karibu 4.
Contact zao. Mm.
Nika block hizo nini zote, nika delete. Hiyo tu ndio kitu nilikuwa nimechange. Sasa venye kuna siku nilikuwa nimesuka braids. Sijui mnaziita aje na Kiswahili, ni piece. Hiyo tunajua piece braids, hizi manini attachments.
Si ndio rasta?
Yeah.
Ehe.
Sasa alafu kitu ingine sijawaambia, unaona nikifanya hii online prostitution,
Mm.
trust me, hiyo wakati nilikuwa nimeanza kuishi na my husband saizi, ndio nilikuwa nimeanza, so nilikuwa nafanyanga na ajui, hata maybe atawahi angukia hii testimony asikie.
Mm.
Mungu anisamee, nilishaomba msamaha.
Mm.
Sasa hiyo
Na ilikuwa inafanyaje sasa na umeolewa hapo? Upo na mume wako?
yeye mostly ya kukuanga home, alikuwa na travel, alikuanga footballer, so anaenda different towns.
Aha. Okay.
Sasa ile wakati anaenda ndio napata time ya kunini, time ya kufanya hizo vitu. Alafu pia alikuanga nyumba yetu ilikuwa ya one bedroom, so anaweza kuwa sitting room, unajua amezubaa kuwatch football, akili mwambia akuje bedroom, maybe mi nimejirecord haraka haraka nimetuma.
Mm.
Sasa hiyo akiwa sikuwa nafanya live, nilikuwa na record alafu natuma alafu na delete. Yeah. So kuna hii wakati nilikuwa nimesuka hizo braids kitu ikaniambia sasa hiyo wakati nimeanza kureform pole pole, though bado natumia sasa bangi. Kitu nimeacha sasa ni mogoka, juu nilikuwa naenda nikiacha pole pole, kitu nimeacha ni mogoka.
Mm.
Nilikuwa na Biblia ya brother in law, ya ndugu ya bwanangu. Sasa nikachukua hiyo Biblia nikiwa bedroom nikaanza kusoma. Ile verse yenye nilifunguanga ya kwanza ilikuwa gani? First Peter ni 3 penye imesema mwanamke kutosuka nywele.
Mm.
Unaget hiyo
Wa Petro.
hapo penye inasema mwanamke asinini nywele, not with the attached adornment.
Mm. Unaweza kuisoma hapo?
Yeah, sure.
Mm.
First Peter,
Waraka wa kwanza Petro.
Petro ama ni Timotheo hiyo?
Na kujipamba kwenu au na kujipamba kwenu
wacha tuangalie. Yeah. First Peter 3.
inasemaje?
Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, kama vile kusuka nywele, kuvalia vitu vilivyofanyizwa kwa dhahabu na kwa mavazi.
Nje tu. Mm. Ah. Ndio wakati unashika Biblia ndio unapatana na hiyo.
Hiyo ndio nilipatana nayo hapo, ndio Holy Spirit alini direct.
Okay.
Na nimesuka nini braids, unaona? Nilikuwa nimetoka kusuka mchana yake actually, alafu hiyo wakati kesho yake tulikuwa tu travel, nilikuwa nimpeleke huyu my husband, bwanangu, nilikuwa nimpeleke nini sasa kuona baba yangu. Juu hapo nilikuwa nishasikia mpaka kuishi na mwanaume bila kukutolea mahari ni nini, ni dhambi.
Nidhamu.
So nikamwambia I think it's time unafaa uende uone wazazi wangu sasa, baba yangu officially.
Mm.
Akaniambia no problem. So hiyo siku nilikuwa nimesuka nywele, ndio sasa kesho yake tufanye nini?
Msafiri.
Kesho yake tusafiri. Hiyo usiku nasoma hii ndio nilinikujia. After nimemaliza kusoma nikasikia, sijui naweza isema aje, sijui kama ilikuwa ni sauti ama nikasikia sauti inaniambia toa hizo vitu kwa kichwa chako. Unaona? Nikalenga hiyo sauti mara ya kwanza, ya pili tena nikasikia toa hizo vitu kwa kichwa chako. Ai, nikaona ni kama maybe my husband ananiongelesha akiwa sitting room. Walikuwa na brother yake wakiwatch. Nikatoka bedroom nikaenda sitting room, nikawauliza mumeniongelesha? Wakaniambia hapana, hakuna mtu amekuongelesha, si tuna watch game. Nikarudi kwa nini? Nikarudi kwa bedroom. Mara ya tatu sasa nikasikia that voice ilikuwa na uzito fulani, ondoa hizo vitu kwenye kichwa chako. Sasa mi kusikia hivyo nikakosa ile peace juu sikuwa najua ni vitu gani na sijui nani, kama ni mtu ananiongelesha ama ni imagination zangu.
Mm.
Nikakosa ile amani. Kitu inaniambia tu usibomoe hizi vitu, na je ukakufa saa hii, si utaenda kuzimu? Trust me, niliamuka nikatafuta makasi nikazikatakata hiyo usiku nikabomoa zote. Sa mangu akikuja bedroom anakuta namalizia kubomoa, ananiuliza rada yako ni gani? Hizi vitu si umesuka tu leo? Nikamwambia nimesikia tu yani Nimesikia tu niziondoe, sijui kwa nini. Akaniambia na kesho tunaenda aje home? Nikamwambia tutaenda hivyo na nywele yangu venye tu iko hivyo natural. Akaniambia sawa. So nikanini hapo ndo kureform kwangu kukaanza. Nikaanza kudrop vitu zingine. Anaitwa Flavia ni was. So hapo ndo nikaanza kunini, hapo ndo nikaanza kuchange kabisa. So ikafika mahali mabeste zangu walikuja wakanitenga, wenye tulikuwa tuna having fun now. Wakakuja wakaanza kunitenga juu waliona dressing code yangu imechange. Nilichoma nguo zangu fupi, zile makeup nilikuwa nazo kwa nyumba, zingine sikuwa najua kugawa ni vibaya, zingine niligawa, zingine nikatupa. Nika nini, wakaona dressing code yangu imechange, wengine wakaanza kunitenga, wakaanza kuniambia nimeingia sijui church ya cult. Hata nakumbuka kuna one of my aunt aliwahi niambia cult ni, nitakwambia aje, sijui akina Kiswahili sanifu. Yeah.
Wow, kanisa la waabudu shetani.
Ati saa tume brainwashiwa, tunadanganywa tuvae manguo mrefu sijui nini. Mi hata sikuwa mind, wengi walinitenga. Sahi nimebakisha tu kwa marafiki zangu wale wa kitambo, nimebakisha tu sasa mmoja peke yake. Huyo ndio hakuwahi nitenga, na huyo ni venye huyo hatumii drugs. Yeah, ako tu kwa kidunia but hatumii drugs. Huyo tu, lakini wengine wote wenye tulikuwa tuna have fun wote walinitenga. Hata mwingine unaweza mtumia message kwa WhatsApp, ataona, atakulenga, hata kuongelesha juu wanaona, wengine wanaonanga ni kama maybe wengine wanaonanga ni zile bangi nilikuwa navuta maybe zilinichizisha, mi ni chizi. Wengine wanaonanga si yuko normal. Yeah, walinitenga, mi nikasema tu ni sawa. Family members, family, mi naweza kuambia the only person mwenye tuko naye close sahi ni baba yangu na my step sister mmoja, but the rest walijitenga kabisa na mimi juu wanaonanga brother yangu naye ako Mombasa, huyo naye
Even your brother pia baada ya kuokoka.
okay, ye ako Mombasa, huyo brother yangu ako Mombasa, but yeye naye pia ako rooted kabisa kwa drugs, yeye ako kwa drugs kabisa, huyo bado hajakombolewa. Alafu najua anaishi Mombasa, Mombasa kuna hadi za kujidunga. Sasa huyo ako Mombasa, si uongea tu naye mara moja moja, lakini pia venye ananiongeleshanga anaona, yani ananiongelesha ile ya kunichocha, ile ya kunikejeli, ananiita zile majina like ukiwa na roho ndogo unaweza kasirika, like dada katika Yesu, yani ile ya kimadharau, si ile ya in a good way, ati sister sijui sister sijui nani, ile ya kunidharaulisha, si ati ile ya venye wewe unaweza niita Sister Faith, no, ya ananiita ile ya kuni sasa unakuta yani wananiita tu hizo majina za kunichocha.
Yep.
Mara ya kwanza nilikuwa na jam, but nowadays nilishazoea venye nilirudi kwa God, nilishazoea. Sasa saa hizi natembea kwa njia za God. Hata nimeanza kuevangelize, naambianga wenye mayouth wenzangu wanini wa change, wakuje back to Jesus, watubu dhambi zao, cause heaven na hell ni real. Hata nini, hata ni venye nilikuwa safari, nilirudi jana, mali nilikuwa nimeenda kuevangelizia, kuambia wakaweze kutubu dhambi zao.
Amen.
Yeah.
Amen. Amen. Mtazamaji, ni ushuhuda ambao una mapito mengi, ni ushuhuda ambao una mikasa pamoja na mambo mengine mengi. Nataka nijue tu kidogo hapa, kwa hawa marafiki ambao wamekutenga na wale marafiki ambao ulikuwa kwenye group nao moja, vipi? Kuna wengine wako sawasawa ama kuna wengine walipoteza maisha kupitia yale mapito mliokuwa mnapita?
Kuna wenye saizi venye tunaongea, kuna wenye washakufa, wengine washa dedi.
Kupitia tu haya madawa na
Yes. Kuna wenye walipata ugonjwa AIDS.
ukimwi,
Yeah. Kuna wenye walikufa nayo. Kuna wenye wako hai but wako na nini, ni waathirika.
ni waathirika.
Kuna wengine waliuliwa na juu unaona kuna unaweza tumia mihadarati zinakutuma kwenda kuiba. Kuna mwingine alienda kuiba akapigwa na mob justice akauliwa. Raia walimpiga wakamuua. Wenye wako wengi wengine bado wanatumia tu hizo mihadarati.
Unapata muda labda pengine hata kupitia kukukebehi, unapata muda wa kuwaambia kuhusiana na kweli ya Kristo ili wabadilike?
So kuna tu mmoja like my cousin, ye niliwahi mwambia, akaniambia juu yeye alikuwa anavutanga fegi sana, sigara.
Mm. Mm.
Niliwahi mwambia akaniambia venye actually most of them nikiwaambia unakuta mwingine ananiambia ati venye we uliokoka time yako ilikuwa imeshafika, yangu ijafika. So unamwambia maybe you never know, tomorrow is never promised.
Mm.
Anakwambia tu ah, hiyo siku ikifika nitaokoka. Unaona, wao wana believe hivyo. Unajua sisi kaa vijana tunaonanga ah, tuko na miaka mingi za kuishi, una get mtu aonange anaweza dead anytime. So mtu anakwambia mi we uko na mwingine mwenye tulikuwa tunafanyanga sasa, my partner in crime mwenye tulikuwa tunaendanga naye ma clubbing na kwa wazungu tukifanya mambo za wazungu, aliniambia ati ah, we Fei uko na upako, mi sina upako, we uko na upako wa kuokoka.
Mm.
Juu hata kuna clip nilirecord nikipreachia, nikihubiria, nikiambia wasichana wa nini, si kuwahubiria, kuwaelezea wakaweza kubadilika mavazi, waache kujichibua. Kuna mtu alinirecord, nikamtumia hiyo clip akaniambia ati si unaona ati wewe nilikwambia uko na upako wa kuokoka, si unaona mpaka uko na upako wa kuambia watu wa nini waende wakatubu, yani unatembea mpaka kwa street.
Mm.
Ati mi hiyo nguvu natoa wapi? Yani wao wana believe wao hawana hiyo uwezo wa kunini kuokoka, wanasema hiyo ni upako, so wao hawana hiyo upako ya kuokoka. Nawaambia kuokoka si upako, kuokoka ni kujitolea kwako, then the rest Mungu anakufuatishia. Unaona, so ukisema ati mimi niko na upako, hapo unajidanganya.
Mm.
Waniambia ah, wacha tufanye fanye dhambi, wakati wetu wa kuokoka ikifika tutabadilika.
Okay.
Alafu kuna wengine kwenye nilikuwa ile ghetto ile ingine kwenye nilikuwa napulizia mtoto wangu bangi, au wengine ni wale wa umemuita, unataka kumwambia kitu, unataka kumwongelesha, lazima umlipe kwanza ndiye akusikize. Anataka like umlipe labda umpatie kitu kaa so mbili, 200 bob, umpatie hiyo 200 ndiye akae chini akusikize. Ukianza kumwambia nini nini, anakwambia Imani, unajua mtoi wangu ako njaa, unajua sijui nahitaji, unajua bado sijabonya, unajua niko na njaa, mimi nataka kukula, nitakaje hapa nikusikize ati uni.
Mm.
Sasa nataka like in short umlipe ndio akae akusikize, una get? Sasa wale wa ile mtaa ingine hivyo ndio wako.
Aha.
Yeah.
Sawa. Tuzungumzie sasa athari ambazo ulikutana nazo na kijana anayekutazama sasa hivi hutamani kabisa kuipata hiyo athari. Nini wewe ni kama wewe ni mama lakini pia ni binti ambayo ulipita katika yale mapito na tumeona namna gani ambavyo ulipita pia na mwanao katika hayo mapito. Nini ambacho unaweza kumwambia kijana anayekutazama sasa hivi ambaye umri wake ni miaka 15 kama ambavyo wewe uliathirika ama chini, lakini pia ni nini ambacho unamwambia mzazi ambaye anakutazama saa hii?
Kwanza nitawasomea hapa kawadi kamoja kutoka Mhubiri 11:9 inasema 9 inasema furahi ewe kijana, wakati ungali kijana, moyo wako na ukupe furaha katika siku za ujana wako. Fuata njia za moyo wako na chochote macho yako yaonayo, lakini ujue kwamba kwa ajili ya haya yote Mungu atakuleta hukumuni.
Wow, wonderful. Neno zuri.
Sasa hapa mi kitu naweza ambia vijana, mayouth, ya kwamba like kila kitu tunafanya kwa hii world, kwa hii dunia kiko na mwisho.
Ndio. Mm.
Unaona? Na mwisho wake ni wakati gani? Mwisho wake ni ile wakati wenye ile siku yenye utakuja kufunga macho hivi, hiyo siku yenye ndio utaenda kuhukumiwa, ile siku zile dhambi zote ambazo umefanya. Unajua vijana wanajidanganya like bado wako na miaka mingi, wanajidanganya wako na miaka mingi, wataenda kufanya nini?
Mm.
Ati watatubu wakishakuwa wazee. Hata si tulikuwa tunasikianga watu wakihubiri wakisema, wakipita tunasema wacha si tukule kule raha, tutatubu baadaye, tutarepent ile siku tutazeeka.
Ndio nilikuwa nasema hizi drugs ziko, we ulizaliwa ukazipata. Prostitution ulizaliwa ukaipata. Utakuja utakufa utaiwacha. Na madhara hata ya hizi drugs si kitu poa. Juu unakutanga wengi, unakuta kwa street wengi wamepoteza fahamu, wamekuwa mawenda wazimu. Kama kwa ile mtaa yenye naishi, wengi ni wamekuwa wenda wazimu juu ya hizi drugs. So mi naweza waambia wa repent, waachane na mambo ya drugs, wasichana waachane na mambo ya prostitution, warudie God. Kuna wenye wanasema oh, nikiwacha hii prostitution nitakula nini? Mimi nikiacha mambo ya makeup sikuwa najua nitakula nini, but ndio huyu mimi sahi na survive. Mi sifanyi job. Yes, niko married, but my husband pia yeye nilimuombea juu alikuanga footballer. Pia yeye niliomba nikaambia Mungu kama ni kitu mbaya muondolee, akamuondolea. Trust me, sisi hatuendangi job, but God anakwanga ametutumia destiny helpers. Hatufanyi job but God anakwanga ametutumia destiny helpers. Tunakula, tunakunywa na tunalipa bills za rent na kila kitu. Unaona, mahali penye tumelemewa Mungu tu yani anatokeanga tu from nowhere. So wenye wanafanya hiyo kazi kama ya prostitution, online prostitution, mi nawasihi tu yani wakaweze kutubu dhambi zao, wakamrudie Mwenyezi Mungu, na Mungu hatawahi wawacha wa lack anything.
Hii si kwamba ni kukutisha ama si kwamba anakufurahisha ama si kwamba alikuwa ni mzazi mkatili sana kwa kijana wake, lakini ni vile ambavyo maisha ya ujana na imani ya tabia rika ilivyokuwa ikimtuma. Nataka tumalize hapa Dada Faith, wakati tunatembea na tunajinyoosha hivi vizuri.
Yeah.
Unaweza kumwambiaje kijana utofauti wa sasa wa maisha ya sasa, wakati ule ambao ulikuwa katika hiyo tabia rika na wakati wa sasa ambao umeokoka? Nini ambacho unaweza kumwambia kijana?
Mi yenyewe Kenya naweza sema na experience yangu yenyewe kwa God, kwa Mungu kuna raha. Juu unapata kama tuseme for example, hiyo do yenye una waste ukienda kununua hizi drugs, hiyo pesa ukiweka unaweza fanyia kitu ya maana. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kitu ya pili, unakutanga akili yako yani haiko sober 24/7. But when you are in Christ, kila kitu inakuwa sawa. Mi nasikianga ni kama kuna kimzigo kiliniondokea, kuna mzigo yenye iliniondokea ya kama hii ya hizi dhambi. Alafu pale ukiwa kwa nini, ukiwa kwa dunia yani unaogopa anytime unaweza kufa. Maybe kama tuseme kama hawa wenye wanatumia miadarati, unaenda kuiba, unajuanga tu hata ukienda maybe utarudi ama utarudi, maybe utakufia huko juu umeuliwa na mob justice ama utarudi kwako. But no, unaona ukiwa kwa Christ, yani kila kitu iko tu free, yani una feel yani burden imekuondokea kabisa, mzigo imekuondokea.
Mzigo umetua mzigo. Aha. Umesema wewe na mume wako mnapata wale wasaidizi wa Destiny Helper, wasaidizi ambao wanabeba na kujua na kuweza kuwasaidia vile ambavyo ulisema ulimwomba Mungu kwamba kama uchezaji wa mpira si mzuri, basi Mungu aondoe hicho kipawa kwa mume wako. Nini ambacho unafikiria kwamba sasa mimi leo nimeokoka na ninatamani kufanya jambo fulani ili Bwana aniwezeshe, hata kama kuna watu ambao wanaweza wakasikiliza ushuhuda wangu wakasema sasa hiki kitu naomba nikikipata naweza nikasaidia vijana, kwa sababu nitakuwa na uchumi mzuri na naweza nikafanya jambo kwa ajili ya vijana na watu wengine na wazazi wakanielewa, lakini pia uchumi ukawa umesimama. Ni kitu gani unaweza ukafanya?
Mi kitu mi utamani kufanya ni job, ama kama si job nikapata kitu kama business yenye naingiza do,
Yaani business gani ambayo unatamani kufanya?
biashara. Mi utamani kuuza, yani mi kile nimetembea, wacha nikwambie kitu ya ukweli. Nimetembea kupata nguo za holiness ni ngumu. Kupata ati zile nguo za utakatifu ni ngumu.
Nguo za utakatifu.
Yani unatembea, unatembea auoni. Ukipata nguo ndefu ni ile see through transparent.
So mi nilikuwa nasema nikapata kitu kama do hivi, naweza anzisha kuuza maybe kama ni vitenge, zile nguo za holiness, zile nguo ndefu, niuzie wasichana, nawaambia kwamba hizi nguo ukivalia hizi nguo ni za utakatifu mbele ya Mungu. Kuna wale wenye wameokoka but hawajui watazipata wapi. Mi nikapata biashara kama hiyo naweza furahi. Alafu kitu ingine nilikuwa nasema nikapata kama kitu kama biz kama hiyo biashara naweza yani niende, natamani sana niende different cities, niende different parts of the country, miji mbalimbali
Miji mbalimbali, nchi mbalimbali.
nikihubiria vijana, nikiwaambia, nikienda kwa street, kwa market, nikiambia vijana watubu. Cause mali nilikuwa hizo siku 8 penye nilikuwa Western. Trust me, imeleta impact sana. Nilikuwa naona
Amen.
kuna mali nilipita nikasema wasichana tuvalie nguo zenye zinastahili, kwa maana tukivaa nguo fupi ama nguo zenye zimetubana zinafanya wanaume wanazini kwenye mioyo zao. Kuna msichana niliona alikuwa amevalia nguo fupi. Huyu msichana alisikia hilo neno venye nilisema hivyo, na akaanza kuvuta nguo yake, akasikia aibu, akajiangalia akaona yenyewe na by the way sijavalia vizuri, akatoroka akaenda kwa duka, akaenda kujificha kwa duka juu alijua amevalia nguo mbaya. So mimi nikajua kuna mwingine tulimuelezea, akasema yeye pasta wake anavanga trouser, yeye hajaisikia ati kuvaa trouser ni vibaya, longi. So ndio nilikuwa natamani nikapata tu pesa naweza enda, yani kitu kama transport hivi, naenda different cities kwenda kuhubiria vijana wadogo, juu wengi hawajui hizi mafunzo. Kama mimi unaona niligrow kama sijui, so nikienda naenda nawaambia, nawaevangelizia, nawaelezea, nawaambia Mungu anataka tukaweze kutembea kwenye njia ya utakatifu, juu wengi hawajui.
Amen.
Yeah.
Amen. Na nina swali nimepata hapa. Ulishawahi kufikiria kwenda kwa shule, labda kwa hawa walioko high school ama hawa wadogo, kuweza kufanya
Evangelism. Sikuwa ikaa nikafikiria juu ndio nimeanza saa hizi sasa.
Tunaomba tukupe hilo wazo sasa kama Promover ili ulifanyie kazi, na next time tukirudi hapa tukute hicho kitu kikiendelea, na sisi wenyewe tutamtukuza Mungu kupitia wewe.
Yeah.
Lakini
Juu hata kwenye nilikuwa kwa shule university fulani inaitwa Maseno, iko hizo saidi za Kisumu.
Iko wapi? Kisumu.
Those si kuingia ndani juu unajua kuingia lazima uende uombe ruhusa, but ilikuwa siku yao ya off, like ya holiday, ilikuwa na weekend, so tukaenda tulikuwa nje. So nilikuwa naona wakipita wamevaa hizo mavazi mabaya, nilikuwa nawaelezea, unaona yenyewe kuna wengine wanatoka hadi wanachungulia, wanasikiza. So nikapata hiyo opportunity ya kwenda hata kwa mashule. Yaani kitu mimi natamani sana ni kuongelesha mayouth. Yeah, hii rika 15 years to maybe to, niseme to 32 or 33 years. Yes.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, dada Faith ama Imani ameweza kuongea masuala mengi zaidi. Amesema kwamba anatamani kufanya biashara ama kuuza nguo ambazo ni za utakatifu, na imekuwa ni changamoto. Unaweza kukutana na nguo ni ndefu ndio ya utakatifu, lakini bado pia ndani inaonyesha maumbo na vile ambavyo ameweza kueleza. Lakini kingine zaidi, kuweza kujikita kwa masuala mbalimbali ya kufundisha utakatifu na kuwafundisha watoto, kama ambavyo ameweza kutusomea kitabu cha Mithali, kumlea mtoto katika njia impasayo. Sasa mzazi ama mlezi ama mtu yeyote ambaye anafuatilia sasa hivi kwenye Promover, mimi pamoja na timu ya Promover pamoja na watu wengine tunaweza tukawezesha hili jambo, tunaweza tukamfanya dada Imani kuweza kufika mbali na kuweza kuwafanya watoto wengine kutoingia na kusababisha athari ambazo zinaweza kuzuilika kwa kufundishwa neno la Mungu. Na bahati nzuri mwalimu hapa na ni mhubiri sasa, na amepita katika hayo maisha na anaweza kujua namna gani ambavyo anaweza kuwezesha. Kwa hiyo unaweza ukamwezesha kwa namna yoyote ile, ili aweze kuweza kuwawezesha vijana wengine waweze kufika mbali zaidi. Unaweza ukawa Tanzania ukamwezesha hapa, akaokoa kijana wa hapa Kenya, ikamsaidia pia kijana wa Kenya akapata elimu Na yeye pia akamwezesha kijana wa Tanzania, ikafika sehemu kubwa. Anaweza kuwa hapa pia akawezesha vijana wengine na vijana wengine wakawezesha wakafika mbali zaidi. Tunaweza kukupata vipi kwa mawasiliano, ushauri pamoja na masuala mbalimbali ya kiroho na kielimu pia?
Mnaweza nipata niko Facebook na niko WhatsApp.
Ndio.
Naweza maybe.
Facebook majina? Aha.
So venye niliokoka, though sikutoa picha za kitambo, mi huweka za sahii ndio waone difference. Nika change tu jina. Sasa saa hizi naitwa Rebi Ima. Ima ni imani.
Ima.
Rebi ni Rebie. Ima ni Imah. WhatsApp number ni 07 10 361 986. Hiyo ni WhatsApp number. Alafu hizo mitandao zingine zote nilidelete juu zilikuwa na picha mbaya mbaya.
Aha, ni sawa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Yeah.
Mawasiliano yake hayo ndiyo ambayo unaweza kuyapata na ikakusaidia kuweza kumfikia na kuweza kuwasiliana naye. Yuko tayari, uko tayari pia kwa ajili ya kupata mialiko na kwenda kufundisha sehemu mbalimbali.
Niko ready 100%.
Yuko tayari 100% anasema yuko tayari.
Yeah.
Mi sina la ziada hapa. Mpiga picha wetu pamoja na sauti unayoisikia vyema ni Jacktan Msafiri akiwa anafanya mambo yote. Mi naitwa Eric Audax, lakini pia unaweza kutufuatilia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina kuu la Promover TV. Kwa mawasiliano yetu unaweza kutufuatilia kwa mawasiliano yetu ambayo yanapita hapo, lakini nambari ni 0784 074462. Unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 255 784 07 446. Ni kujumlisha 255 766 29 4335. Na nambari ya Kenya ni alama ya kujumlisha 254 113 844 735. Hayo ndio mawasiliano ya Promover TV. Wakati mwingine kama una ushuhuda, una jambo lolote, karibu sana na Mungu akubariki, na usisahau pia kusubscribe, kusambaza kwa wengine ili waweze kufikiwa na ushuhuda huu, lakini pia usisahau pia kuwa sehemu ya familia ya Promover kwa support yoyote. Mimi naitwa Eric Audax. Shukrani sana kwa mpiga picha Jacktan Msafiri. Mungu akubariki, umebarikiwa.
Amen.